Mtazamaji, ndio taarifa iliyogonga vichwa vya habari alasiri ya leo. Jopo lililoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kuangazia makubaliano ya ununuzi wa umeme na kampuni ya umeme ya Kenya Power limependekeza kupunguzwa kwa ada ya kulipia umeme kwa zaidi ya asilimia 33 katika kipindi cha miezi 4 ijayo. Jopo hilo linaloongozwa na John Ngumi leo limewasilisha ripoti yake kwa Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi. Ada ya juu ya umeme imesemekana kuathiri uchumi pamoja na kuzuia taifa hili kujiendeleza kikamilifu. Kupunguzwa kwa ada hiyo kutawezekana kwa kupitia kupunguzwa kwa ada inayotozwa kila kipimo kinachotumika kwa kila saa moja kutoka shilingi 24 hadi 16. Na kwa sasa mtazamaji, ada inayotozwa kwa kila kipimo kinachotumika kwa kila saa moja ni ya juu zaidi katika kipindi cha miaka 5. Na mtazamaji, tukiangazia sasa masuala ya siasa ni kwamba naibu wa rais William Ruto amesema kuwa mabwenyenye wa Mlima Kenya wana uhuru wa kufanya mikutano na washindani wake, ila amesema kuwa mikutano hiyo haitatikisa ndoto yake ya kuwa rais na kuwa yeye atafanya mikutano na mahasla. Ruto alisema hayo uko Mukurweini katika hafla ya mazishi ya Richard Gakushia, babake spika wa kaunti ya Nyeri John Gakushia. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Ziara ya kiongozi wa ODM Raila Odinga iliyotajwa kama mwanzo wa kukwea Mlima Kenya pamoja na kufanya mkutano na vigogo wa kisiasa na kibiashara hapo jana umetajwa kuwa hatua kubwa katika kuishawishi jamii ya Mlima Kenya kumuunga mkono mwaka wa 2022. Hata hivyo, hii leo naibu rais William Ruto amezungumzia suala hilo akisema kuwa yeye atafanya mikutano na mahasla kutafuta uungwaji mkono.
Tukifanya mkutano na wale wenye mali ili serikali ichunge mali yao, hiyo ni kitu mzuri. Lakini pia tukifanya mkutano na wale wako chini ili serikali wasaidie kutengeneza mali, pia tukubali hiyo ni kitu mzuri.
But now, because it is political time, they are here trying to cheat people that they control our votes.
Viongozi waliohudhuria mazishi hiyo pia walimsuta kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa kushawishi Mlima Kenya kwa misingi ya uhusiano wake na rais mstaafu Mwai Kibaki.
Zile powers Kibaki alisema hana haja nayo ya kucontrol bunge na kucontrol judiciary, hawa watu wa rege wakakuja kutuambia hapana, turudishe.
Kweli mtapigia kura historia? Lazima mpige kura mkijua mtoto wetu huyu anasoma kwa shule atapata kazi namna gani.
Hii maneno ya Kibaki tosha, watu wengi watapiga kura mwaka huu hawakuwa wamezaliwa, they are not interested. Hii maneno nani ya second liberation, they are not interested.
Richard Kaguchia aliombolezwa kama mwananchi shupavu aliyejihusisha pakubwa na miradi ya maendeleo katika kijiji cha Kiu.
Huku kiongozi wa ODM Raila Odinga akionekana kupata umaarufu katika eneo la kati, naibu rais William Ruto amesema kuwa uungwaji mkono na mabwanyenye kutoka eneo hili haitotikisa azma yake ya urais na kuwa amejipanga vilivyo kwa siasa za mwaka wa 2022. Melita Oletenges, NTV, nikiwa eneo bunge la Mukurweini, kaunti ya Nyeri.